Tunaendelea na taarifa yetu ya habari, na sasa tuingie katika habari nyingine ambapo tunaambia serikali imesema itaendelea kuwawekea vijana mazingira ambayo ni wezeshi ili kuwajengea uwezo wa kujiajiri pindi wamalizapo kozi mbalimbali pamoja na kuweza kuibua shughuli za kiuchumi katika maeneo yao.
Katibu Mkuu wa Ofisi ya Waziri Mkuu Dr. Hamisi Mwinyimvua amesema hayo katika kambi ya JKT Mafinga mkoani Iringa mara baada ya kufunga mafunzo ya wiki 2 ya ujasiriamali na ushirika kwa wakufunzi wa Jeshi la Kujenga Taifa JKT kwa ajili ya kuwafundisha vijana wanaojiunga na jeshi hilo. Amesema dhamira ya serikali ni kufuta dhana ya kufikiria ajira kwa vijana, huku akielezea umuhimu wa mifuko mbalimbali ya uwezeshaji wananchi kiuchumi ambavyo itawafikia vijana wengi katika maeneo yao.
Kuna swala la kuhakikisha tunatekeleza ahadi ya kupeleka shilingi milioni 50 kwa kila kijiji ili zitumike katika kufanikisha shughuli za ujasiriamali.
Naye katibu mtendaji wa Baraza la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi Bi Ben Issa amesema mpaka sasa wakufunzi 150 kutoka katika kambi 17 za Tanzania wamepatiwa mafunzo ya ujasiriamali, lengo kubwa likiwa kuwafikia vijana zaidi ya 35,000 baada ya miaka 5.
Vijana ambao wanapita kwenye Jeshi la Kujenga Taifa, wengi wao, hasa kwa wale ambao wanakuja kwa mujibu wa kujitolea, huwa wanaajiriwa na vyombo vya usalama. Kwa hiyo wale ambao watakuwa wanabaki, ambao hawatachukuliwa kwenye ajira, wataendeleza huu ujuzi walioupata kwenda kuanzisha biashara zao, na zile stadi za kazi ambazo walizipata hapa zitawasaidia kuanzisha biashara za uzalishaji, kilimo na kadhalika.
Baadhi ya wakufunzi kutoka katika kambi mbalimbali za Jeshi la Kujenga Taifa JKT wamesema mafunzo hayo ni njia mojawapo ya kuwabadilisha kimtazamo na kifikra.
Mafunzo hayo yamenibadilisha kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu mwanzoni nilikuwa ni mkufunzi wa kawaida wa jeshi, lakini kwa sasa hivi nina uwezo wa kumwelimisha kijana wa JKT jinsi gani ya kujiajiri yeye mwenyewe.
Jumla ya wakufunzi 53 wamehitimu mafunzo hayo ya wiki 2 na kukabidhiwa vyeti. Beatrice Eric, Channel 10.